Unaogharimu shilingi milioni 800 ambao umesimama kwa sasa umekamilika ili kuwafaidi kutokana na ukosefu wa maji. Wamekashifu serikali ya Gavana Charity Ngilu kwa kupuuza mradi huo ambao uliripotiwa kumalizika kwa asilimia 80 mwaka wa 2017.
Shadrack Nzioki, mkaazi wa Kamtei, amesema mradi huo ambao umesimama kwa sasa umezima matumaini ya kupata suluhisho la ukosefu wa maji katika maeneo ya vitongoji yanayoathirika sana.
Na shida yetu kubwa ni maji. Na hii maji kuna wakati tuliona kama iko karibu kupatikana. Malombe akitoka alituambia inabakia siku 100 tupate maji, na tukawa tunatumaini ya kwamba maji itapatikana.
Wanawake na watoto ndio walioathirika kwa kiasi cha juu kutokana na ukosefu wa maji. Huu ni wajibu wake Dorcas Manziu ambaye ni mkaazi katika eneo hilo. Anaongezea kuwa wanaume wametoroka kwao kutokana na hali duni ya mazingira.
Sasa sisi wanawake tumeumia sana, hata waume zetu karibu wakimbie. Tunakaa wiki mzima bila kuoga.
Eric Mulei, mkaazi wa maeneo hayo, amesema wanasiasa hutumia ajenda ya ukosefu wa maji ili kujipatia umaarufu wa kisiasa kila mara uchaguzi unapowadia.
Tangu tuzaliwe, ingawa sisi tuna miaka kidogo, hiyo shida imekuwa mingi, na kama tunaiona, na je, wao ni wakongwe, si shida pia wanayo?
Kwa upande wake, Alice Mubi amesema hali ni tofauti na ile ya serikali ya Malombe ambaye ni gavana wa zamani wa Kitui, kwani enzi hizo walikuwa wanapata maji kwa siku 3 kwa wiki kwa matumizi ya nyumbani.
Shida ya hapa ni maji. Wakati wa Malombe kulikuwa na hiyo maji, ilikuwa inakuja ya kangu kangu. Isipokuwa ilikuwa inakuja siku 2 siku 3 inaisha, ilikuwa inatusaidia.
Mradi huu wa maji ulianzishwa na kufadhiliwa na shirika la World Vision mwaka 2015 na kudidimia baadaye kwa miaka miwili, huku ukiacha wakazi katika hali ya ati-ati. Juhudi za kuwafikia viongozi wa kaunti wanaosimamia maji ziliambulia patupu. Elias Ombogo, KUTV.